Hakuna jini anayepaswa kuishi katika mwili wa mwanadamu. Assalamu alaikum warahmatullah. Sikiliza hii tena, sikiliza kwa makini, acha kudanganyika, acha kudanganywa danganywa na watu. Iko hivi, kuna baadhi ya watu wanajiaminisha kwamba mimi nina walimu wangu, wenyewe wanaoita walimu, na walimu wangu kichwani, na walimu hawa basi wananisaidia katika mambo yangu, wananifundisha mambo ya kheri, wananisimamia na wananiamrisha kuswali, nisiposwali mambo yangu yataharibika, wananiamrisha nikitoka lazima nivae ushungi, nisipovaa ushungi kichwa kitauma. Nadhani hata wewe unayenisikiliza inawezekana upo katika hali ya namna hii, na katika hangaika hangaika yako ukaambiwa wewe una walimu wazuri au walimu inabidi ubaki nao usiwafa. Hakuna jini anayepaswa kuishi katika mwili wa mwanadamu. Iko hivi, Mwenyezi Mungu alipotuumba viumbe vyake, kila kiumbe alikipa ulimwengu wake. Katuumba binadamu akatupa ulimwengu wetu, kawaumba malaika akawapa ulimwengu wao. Hapo ulipo we una kiraman katibina yaalamuna ma tafalun, una malaika wawili wanaoandika, wa kulia anaandika mema, wa kushoto anaandika mabaya. Wanakuona na wanajua kila kitu na wanasikia kila kitu na kila unalolifanya, lakini hata siku moja hujawahi kuwasikia wala kuwahisi hata kunusa harufu yao, lakini wapo na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wapo katika ulimwengu wao ambao Mwenyezi Mungu ameshaweka limitations katikati, wao wawe huko na wewe uwe huku. Mwenyezi Mungu ameumba wanyama na wadudu akawapa ulimwengu wao, lugha zao, wanaelewana wenyewe wao kwa wao bila ya sisi kusikia wala kuelewa kinachosemwa kati yao, lakini wenyewe wanaelewana na wafahamiana na maisha yanaenda. Akaumba na majini na majini nao akawapa ulimwengu wao. Kitendo cha jini kutoka katika ulimwengu wake kuja katika ulimwengu wetu sisi binadamu, akaishi katika miili au mwili wa mwanadamu, manake jini huyu amevuka mipaka, ametoka katika ulimwengu wake amekuja katika ulimwengu wa kibinadamu. Hili jambo light kama lingelikuwa ni la kheri, pointi nyingine ya msingi, kama lingelikuwa ni jambo la kheri na ni jambo sawasawa, manabii wa Mwenyezi Mungu na wao wote walikuwa ni wanadamu, tungeliona katika vitabu angalau hata nabii mmoja kwamba yeye alikuwa na jini anayemsaidia kufanya mambo yake na jini wake alikuwa ni wa kheri. Achilia mbali manabii, maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, tungelisoma katika vitabu vya tarikhi walau sahaba hata mmoja wa maswahaba huyu yeye alikuwa na jini ambaye alikuwa anamsaidia na kumwelekeza katika mambo yake ya kheri. Acha kudanganyika, hakuna jini anayepaswa kuishi katika mwili wa mwanadamu. Mwisho wake haya ndiyo yale baadaye tunakuja kusikia mizimu ya mababu, kwa sababu jini anaweza kuishi uhai mrefu zaidi ya uhai wa mwanadamu. Wewe leo umekufa, unafikiri ule jini ataenda wapi? Atahama kwa mwanao. Mwanao naye kafariki, atahama kwa mwanaye. Kwa hiyo inaenda ile generational, yale majini yanatoka kwako yanaenda kwa mwanao, yanaenda kwa mtoto wake, yanaenda kwa mtoto wa mtoto wake. Hivyo mwisho wa siku yale majini yanaanza kuwadhuru, yanaanza kuwasumbua, ndo anaambiwa sasa mizimu ya mababu zenu, kama baadhi yenu ambavyo mmekuwa mkiambiwa. Ya nini wakati sisi tuna miongozo iliyothabiti imara wazi katika Uislamu wetu? Hakuna jini anayepaswa kuishi katika mwili wa mwanadamu. Salamu alaikum.